Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea katika kufasiri sura hii, Surat Al Ma' Arij, Surat Sa'ala Sa'il, Surat Waqi', na labudda kusimama katika aya nne, aya nzito. Ni aya pekee iliyotaja urefu na ukubwa wa siku ya Kiyama. Jambo la ajabu, hii Qur'ani hata ujue kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalalu, ni kwamba kila maudhu akikupa maaluma, basi ujue kwamba maaluma ya kumshtua mtu na kuona kwamba haya si maneno ya kibinadamu, maneno ya muumbaji fi'lan, kwa utukufu wa maneno, kwa maana nzito, kwa makusudio yake, kwa ilmu iliyokuwa ndani yake, inamfanya binadamu anashangaa wa ilmu yake yote na kujua kwake vikote na vitu alivyoviunda vyote katika zana za kumsaidia kutafuta ilmu, basi anaona mambo makubwa juu yake. Aya pekee kama walivyofanya jeuri zao na kejeli zao kwa kutaka kujua habari ya kiyama na kupinga na kukataa, wayakuluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema na kuuliza katika Surat Yasin na imekuja katika Surat Tabarak al-Mulk, wayakuluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Siku gani hiyo ahadi ya siku ya kiyama na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Starehe za dunia zimewashughulisha muda mfupi huu. Mwenyezi Mungu anaambia siku mnaidharau nyewe, siku ambayo ukubwa wake, hebu mtu ana gani anaweza kutakhayal akaweza kuimagine kwamba siku uzito wake inaweza kufika miaka 50,000? Kitu kikubwa sana. Kama ilivyokuja kejeli zao, sala sailun biadhabi waqi', basi wanaambiwa hiyo siku inakuja waqi'un la mahala, itatokezea na itakuwa tu, hakuna chochote cha kuzuia. Madhali Mwenyezi Mungu kishatoa ahadi kwamba itakuja siku hii na atawafufua watu wote. Na aya hii tumesoma jana na juzi na leo tunapitia tena kabla ya jenda katika aya ya 5, aya 4. A'udhu billahi minash shaitani rajim, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi. Tutasimama katika kauli ilayhi pia. Tumeshaona namna gani ta'ruju almalaikatu waruhu, tumeshaelezea ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, fi yawmin, fi yawmin bas. Ta'ruju, wanapaa, wanakwenda juu. Na kauli Qur'ani kote kulipoelezea kuhusu Mi'raj au Maarij, na ndio sura yenyewe jina Maarij, au pia qiraa Maarij, Mi'raj, Maarij au Maarij. Na al-uruj kama tulivyoelezea tofauti baina al-uruj, kupaa juu kwa sio kwa khati mustaqim, in a straight line, lakini kwa mzunguko. Na al-uruj ndio kauli iliyotumika na Mwenyezi Mungu muumbaji, ala ya'lamu man khalaq, asijue na ndo aliumba, bila shaka. Kwa hivyo hata ilipokuja katika kauli ile kwamba lau fatahna abwaba min as-samai fadhallu, tukifungua milango ya mbinguni tena ba abwab, subhanallah, njia zake za kupitia iko wao humu wanapaa tu, yarujun, sio yasadun, yarujun al-uruj bas, hakuna straight kwenda moja kwa moja, ila kalima tayyiba. Alkalimu tayyib, naam. Mwenyezi Mungu anataka kumpa nani yule anayeomba, anayesema neno jema, ampe thawabu yake pale pale iandikwe. Ilayhi yas'adu alkalimu tayyib, sio yaruj. Ilayhi yas'adu alkalimu tayyib, kwake ndo linakwenda neno lako jema ukaandikiwe thawabu zako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin Tajiduhu inda Allah, pale pale unaposema tu wewe unaomba dua, unamdhukuru Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani, unasema neno jema, ilaihi, kwake yas'alu kalimu tayyib, lakini iliyobakia al-uruji yaruju, kuonesha kule kwenda kwenyewe, ile kwa kalimu tayyib mbio limeshafika kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ilaihi yas'ad as-suud moja kwa moja, lakini yaruju ndio njia ambazo zinapanda na malaika wa taruj, na wako katika ardhi al-mahshar, fa idha hum bisahira, ardhi ya nini? Ya mkusanyiko watu wote. Tushafika hapo, kama kwamba mtu anaona picha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wako mbele, na sasa hivi kuna hisabu, na hisabu siku yake nzito kama miaka 50,000, lakini bado hapo pia kuna taruj huko huko juu, na kuna taruj kuonesha fauqiyatullah, adhamatullah, uko juu kabisa. Hata hapo baina ardhi mahshar na huko huko wanapokwenda malaika, wanapoamrishwa kwenda, taruju almalaikatu, tena si wao tu, na bosi wao, bosi kuu wa ruhu Jibril, kama walivyosema wengi, ikiwa ruhu roho zote, ikiwa ruhu Jibril, ikiwa ruhu wa ruhu ilaihi, ilaihi kwake Mola. Lakini kabla hajaeleza ilaihi, almasafa, masafa haya alati taruju ilaiha almalaika, ambao wanapaa malaika, ila haithu arada Allah, ilaihi ila haithu arada Allah, pale alipotaka Mwenyezi Mungu. Na tilka almasafa, masafa haya fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku moja tu hiyo kule, lakini kwa kukadiria na akili zenu finyu, akili zenu ndogo, basi miqdaru 50,000 sana. Fanyeni hesabu zenu, kana miqdaru 50,000 sana. Lau qata'aha al-insan bikulli wasail haditha, aende binadamu na kila mbinu zake za kisasa na alipofikia katika kwenda mbio, aende mbio popote atakapokwenda. Kitu gani alichounda binadamu? Ikiwa NASA ameumba chombo spaceship, spacecraft ya wanaita paka probe shuttle, nini wanasema chombo cha kwenda juu cha kupaa kwenye space, wanasema inakwenda spidi kubwa kabisa 535,000, 535,000 kilomita per hour per hour, yani hesabu kwa dakika na kwa sekunde, kwa sekunde labda 1800, 148.6, 148.6 kilomita kwa sekunde. Hebu linganisha hiyo na spidi ya 300,000 ya mwangaza alichokiumba Mwenyezi Mungu akakuonesha utukufu wake. Kuna hivyo mnavyotengeneza nyinyi katika mwendo, basi ndio kwanza 0.05 ya spidi ya light, 300,000 kilomita per second, sio per hour, kwa sekunde moja. Ndio kwanza aende apeleke zana zake binadamu, basi huko anakokwenda anapopeleka atafika lini? Binadamu kama atapeleka miaka, hebu niambie, miaka 50,000 atachukua muda gani atafike na chombo chake? Kila ukikaa ukafikiria masafa hayo, kama atakata binadamu anataka miaka mingapi? 50,000 kwa spidi hiyo iliyofanya atafika lini? Ataweza kufika? Maisha gani alikuwa na binadamu huu muda mfupi wa maisha anaishi hapa? Subhanallah. Basi malaika masafa yote haya ya 50,000, miaka ya 50,000 ya kwenda tu, malaika anakata kwa siku moja. Fi yawm, naam, fi yawm kana miqdaru 50,000 sana. Na maneno kama haya kama ulivyosema, ala sabil at-takhayyul, tatakhayal, imagination, ukae uweze kufikiri, uweze kufananisha, utizame namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kuyafanya. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ewe uliotakasika na kila kitu, sifa zako kadri tutakavyokaa tukafikiria sisi, basi hatujafika popote wala hatuwezi kujua utukufu wako.
Na uwezo wako mkubwa katika kila jambo. Adhamatuka ya Rab, subhanaka subhanaka. Haijaja bure bure, mwisho kama fasabbih bismi rabbikal azim, msabbih, mtakase kwa mambo yote anayofanya kwa uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya basi anasema ili uweze kutakhayal, uweze kuimagine, uweze kufananisha mwendo wetu sisi na tulivyoviunda vyetu mashata ni spaceship zetu hizi zinazokwenda maroket na makuku sije na nini na nini, haya yote wala si chochote si lolote mbele ya spidi ya kitu ambacho mbele yetu tunakitumia kila wakati, speed of light, mwangaza, mwangaza tu 300,000 kilomita kwa sekunde. Haya, niambie wewe binadamu una uwezo gani? Na bado unataka kuuliza lini itakuwa hiyo miadi? Basi tuletee haraka basi adhabu. Astaghfirullah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa mfano huu bas libayani almasafati shasia fawqa alkhayal, beyond imagination, masafa makubwa kabisa, hata kile ukawa ukifikiri wewe akili yako inagonga ukuta. Dhaka tuli yaum alqiyama, hiyo ndio urefu wa siku ya Kiyama. Naam, min Allahi dhil maarij, Allah ambao kila kitu kinapanda kwake. Sisi tunasema katika sura hii huku kasema dhil maarij, alafu kasema fala uqsimu birabbil mashariq wal magharib, anaapa kwa Mola mlezi wa nini, wa mashariki zote na ulijua zote na uchejua wa magharib zote. Ikiwa katika ardhi kuna mashariki wal magharib, basi katika space uko juu na kwenda juu kwa Mwenyezi Mungu, basi huko kuna dhil maarij. Linganisha baina ardhi yetu na kutoka kwa jua na kuzama kwa jua, alafu tazama vipi al-uruj inda Allah subhanahu wa ta'ala, indama arada Allah, pale anapotaka Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio manake. Kwa hivyo ika hivi utaona kwamba al-uruj kuna kitu kupaa juu, na kupaa juu kunaonyesha ukubwa na utukufu na uadhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ta'ruju malaikatu ruhi ilayhi. Na hapo tunazungumzia saa, tuko mbele ya haki katika ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko watu wote kwa ajili ya hisabu, siku nzito hiyo. Yauma wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanaiacha nyuma siku nzito sana, wala wanaipuuza wala hajali. Kwa mu'min ni karibu, kwa mu'min ni hapo karibu sana. Wao inahum yarawnahu baida, wao si wanaona kwa mbali, sisi la hatuioni hivyo, wanarao kariba, tunaiona iko karibu sana. Ukaribu kama tumeona aya yake tutaelezea baadaye inshallah, aya inafuatia fasbir sabran jamila innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Lakini tuje kauli ilaihi, halafu anasema ilaihi taruju almalaikatu ruhu ilaihi. Hal ilaihi maana nini? Kwa Allah. Ilaihi kwake yeye, kwake yeye kitu gani? Ila arshihi, katika arshi yake, Allahu a'lam. Ilaihi katika nini? Katika mahali ridwan, pahala pa radhi zake, Allahu a'lam. Ilaihi katika adhamati wa karamati, Allahu a'lam. Ilaihi haithu amara wa qada, huko anapotoa amri zake na kukidhi jambo lolote, Allahu a'lam. لأن الله سبحانه وتعالى لأن الله تبارك وتعالى لا يحويه مكان ولا يحده الزمان. Tunasema matter is anything that occupies space, that has weight and occupies space. That's a matter. Matter ni chochote kile kina uzito na kina pahala. Maanake kitu na kitu hapo lazima kiondoke hichi ili kiweke kingine, otherwise huwezi kuweka kingine juu kilicho kwa chochote kile. It is a matter. Matter ni chochote kile ambacho lazima kichukue space. Lakini Mwenyezi Mungu utamtia katika space gani? Hiyo space ilikuwa wapi kabla hajaumba kitu chochote? Kabla hajaumba space alikuwa wapi? Ni jambo ambalo watu katika maulama wakubwa wakubwa, mufassirini wakubwa wakubwa wamejaribu kuacha mambo kama yalivyo, na wengine wakajaribu kuleta tawilat, hii maana hivi, maana hivi, lakini jambo lolote la Mwenyezi Mungu liache hivyo hivyo. Ndio kwa maana ikasema watu wengine Katika mufasirini kwamba hii aya min ayati mutashabihat, kwa sababu ilaihi utasema kwake wapi? Kuna space fulani makani ambayo utamkuta Mwenyezi Mungu. Unakuja Mwenyezi Mungu yuko juu, Mwenyezi Mungu yuko kila pahala, Allahu a'lam. Mkono wa Mwenyezi Mungu umekaje? Yadullahi fawqa aydihim, yadullahi bal yadahu mabsutatan, mikono yake yawacha hur, anatoa kwa ukarimu wake Mwenyezi Mungu. Yadahu vipi? Fa inama tuwallu wujuhakum fathamma wajhu Allah, popote mpeleka nyuso zenu mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu. Uso umekaje? Usijaribu kuawil, laisa kamithli iawil katika njia laisa kamithli shay'un, huwa samiul basir, walam yakul lahu kufuwan ahad. Utakuwa katika salama. Usikase mkono wake, kwa sababu mikono iko kila, iko mkono wa kijiko, mkono wa binadamu, mkono wa nafsi, mikono chungu zima. Hata kujua mkono wa Mungu umekaa vipi? La. Au ukasema kwamba mkono manake nini, nguvu zake, Allahu aalam. Allahu aalam. Kwa hivyo ila hata watu wanaogopa kusema ilahi ila Allah, kwa kusema wapi ila Allah, place gani, space gani? Ndio hapo utaingia katika nini, iwache hivyo ilahi kama qala Allah. Na ayat mutashabihat jaribu kujiepusha katika kufasiri sana. Ayat mutashabihat hunna ummul kitab, ayat muhkamat kama ilivyokuja katika Al Imran, wa ukhar mutashabihat. Anayetaka kuingia katika mutashabihat, alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Ukiona mtu masuala yake yote hakuna ila yale mambo ya kukanganya mambo, kwani pepo imekaje, kwani Mungu vipi, hapo tena huyu anakutafutia nini? Jiepuke naye, ondoka. Usiingie katika vitu mutashabia, jiepushe kabisa. Lazima wewe binadamu uwe dhaifu na muumbaji Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu, mwenye uwezo wa kila kitu, lazima pawepo gepu baina yako, kwamba wewe usijue chochote zote, wewe hujui kitu ila elimu anakupa Mwenyezi Mungu, na mengine usiyatafute. Si ndio maana yake? Mengine usiyatafute, yaachie mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu, na siku atakuja kufunulia hapo yale yake. Kwa hivyo ayat kama hizi ilaihi hii, watu wamesimama hapo wakaogopa kutafsiri, wakasema tuache hivyo hivyo, ikiwa ilaihi al-arsh wala haithu amara kadha. Nabii Ibrahim kama Qur'an inavyosema, kasema nini Ibrahim? Inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda kwa Mola wangu. Nakwenda kwa Mola wangu katika jambo gani? Kwake alipo, astaghfirullah. Bimaana inni dhahibun sayahdin ila haithu amarani rabbi wa qadha li rabbi, aliokidhi jambo lolote akapitisha hukumu yake, ile jambo aliloniamrisha kwangu mimi, na kwenda kule aliponiamrisha. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, malakuta samawati. Hivi ndivyo tunavyoonyesha ufalme mkubwa wa mbingu na ardhi, kamuonesha kwa kumpaisha kupeleka huko, Allahu a'lam. Kwa hivyo ukitizama mambo mengine lazima usimame useme mimi sijui, sema Allahu a'lam subhanahu wa ta'ala. Thumma wa ta'ruju ilayhi wa ruh, ta'ruju almalaikatu wa ruhu ilayhi, kwake vipi? Ila rabbi, sio? Kwa hivyo kama siku zote unafasiri ukamtakasa Mwenyezi Mungu adhatu al-aliyya, adhatu al-aliyya, dhati yake Mwenyezi Mungu ya utukufu mtupu, basi lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu munazzahun, ametakasika anil makani wa zaman, na pahala wala wakati, wayataqaddas, na ametakasika taqaddus, yani an ikhtisasati biljihat, kumweka katika jia fulani, upande fulani, uko wapi, yani hapo itakuwa umejisalimisha. Na hii kama alivyosema, fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana lilkufar, kwa makafiri wataiona siku nzito, yawman thaqila. Naam, lakini na kama tulivyoelezea, labithina fiha ahqaba, na watapotumbukizwa katika moto watakaa karne baada karne, huqub baada huqub. Na huqub urefu gani? Allahu aalam. Ikiwa miaka 80, ikiwa miaka 100 kama karne, ikiwa miaka mingapi, ahqaba za kuendelea chungu zima, hakuna mwisho. Na huqub moja ikiwa siku moja 50,000 sana. Taibu, huqub mbili ngapi? 100,000. Ikiwa huqub 100 au 1000 au milioni au ngapi, hani milele labithina fiha kama motoni. Lakini wewe muumin, je, Mwenyezi Mungu anafanya takhfifu, atafanya takhfifu kwa sababu hata katika aya unaposoma ashabu jannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, sadaqallahu alazim. Ashabu janna, wale watu wa peponi, yaumaidhin, siku hiyo watakuwa khairu mustaqarran, katika makazi mazuri wametulia wenyewe, wa ahsanu maqila, pale pa kupass time kwa mchana. Mfano mtu kenda pale, kenda picnic, kakaa kenda mchana, maqila iqala qailula, tunasema sisi nap, siesta, kulala kidogo, usingizi mfupi wa jioni, qailula, na iqala qailula, yani usingizi mdogo ule wa kupumzika kidogo, saa nusu, saa na nusu. Sasa ile wa nini, wa ahsanu maqila, aya sana hadhi aya, aya hii inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuposahilisha mambo yao waumini. Hiyo siku thaqila hii ya 50,000 sana si kwa muumini, kwa sababu katika hadithi ingawa ina udhaifu ndani yake, na wengine wanapenda kufasiri wakaeleza hadithi hii katika kuelezea, je, hali ya muumini itakuwaje ya hiyo miaka 50,000? Walladhi nafsi biyadihi, Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul walladhi nafsi biyadihi innahu yukhaffifu ala almu'minina, ya kwamba Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa waumini, hata yakuna akhafu alaihi, hata taiona siku hiyo badala ya miaka 50,000 kwa kafir, kwa mwenye kupinga, mwenye kukanusha, basi kwa mumin hata itakuwa kwake nyepesi zaidi. Akhafu alaihi min salatin mafrudha yusalliha fi dunya, nyepesi kuliko hata sala fardhi akisali dakika ngapi, basi nyepesi zaidi kuliko hata muda wa sala. Hebu tizama, ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia yule atakayefufuka alokaa katika kaburi lake karne baada ya karne, na tumesoma aya wa yauma taqumu saatu, siku tuposimama kiama akafufuliwa, akasema man ba'athana min marqadina, kama kwamba marqad, nani aliyetuamsha katika kulala kwetu, kama kulala tu kidogo muda mfupi, karne baada ya karne. Wanasema awabauna alawalun, sitafufuliwa na wazee wetu wa mwanzo. Wallahi wote watasema man ba'athana min marqadina, hadha ma'ad rahman. Yani marqad hapa kuonesha dalili ya wakati mfupi kwa kulala tu, si wakati wa kufa. Man ba'athana min marqadina hadha. Kwa hivyo ukitizama kwa mu'min kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa ambayo nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa inakuwa hafifu siku hii kwa mu'min, hata ahisi nyepesi zaidi kuliko hata ule muda anaopitisha katika kusali sala yake ya fardhi. Hivi ndivyo anavyokuwa mu'min kwa siku hiyo, nyepesi, inakuwa jambo lake ni jepesi sana, lakini kwa makafiri itakuwa nzito siku hiyo. Kwa hivyo ya Muhammad, fasbir sabran jamila. Hii ndio hali ya makafiri, na siku hiyo atakapoona siku itapokuwa nzito, na wewe hayo wanayosema wakikwambia lini saa, mata saa, hiyo adhabu, basi wanayastajiluna bi, wanaharakiza. Wanaharakiza nini? Kuna muda mrefu wa kukaa huko, 50,000 sana wataikuta tu, achana nao. Wewe subiri tena kwa subira iliyokuwa nzuri kabisa, basi subiri kwa subira njema. Fasfa, basi na ifaa bila shaka achukua maalumati iliyokuja kabla yake, ili kwa hivyo faa. Kwa hivyo nini hata ijefaa, isbir fasbir, fasbir sabra. Basi kwa hivyo subiri, subiri kwa sababu hii siku nzito na wasubiri hawa, subiri kwa sababu jeuri zao. Sala sailun biadhabi waqi, hiyo adhabu itakuja kweli, waqi'un waqi'un la mahala, itakuwepo na itakuwepo, itatokea na itatokea, hakuna njia yote ya kuzuia. Kwa hivyo wewe subiri, subra yako ndogo, subra yako ndogo. Muda huu wa kuishi miaka mingapi? 50, 60, 70, muda mdogo ukilinganisha miaka 50,000 ya hesabu. Si kwa Mwenyezi Mungu, inda rabbika, kwa Mola wako mlezi. Fasbir sabran jamila, subiri sabran jamila. Wanakuudhi kwa maneno ndio, yastajilunaka biladhabi ndio, wastahimili, beba tu wewe chukua anasema inna ladaina Ankara ninasema katika Surat Al-Muzammil tunaposoma inna aya ya Surat Al-Muzammil inasema nini? Inasema kwamba ya ayyuhal muzammil, inna laka fi nahari sabhan tawila, katika mchana una shughuli nyingi, sio? Wadhkur isma rabbika tabattal ilayhi tabtila, mtaje Mwenyezi Mungu sana, ujitolee kwake kwa ukamilifu. Rabbul mashariq wal maghrib, Rabbul mashriq wal maghrib, la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wewe mjalie Mwenyezi Mungu ndio kutegemewa peke yake. Wasbir ala ma yaqulun, itaka aya hii, wewe subiri, fasbir sabran jamila wasbir ala ma yaquluna, subiri kwa yote wanayosema. Wahjurhum hajran jamila, jitenge nao kwa vizuri, waachie tu niachie mwenyewe. Wadharni walmukadhibina ulinama, wana neema chungu zima wamepewa, alafu bado wanakadhibisha. Wadharni, niachie mimi mwenyewe wamahilhum qalila, bas wape fursa muhula mdogo tu, watakuja kwangu, watakiona chao. Na kwa hivyo wanaposema subiri, usishuku, usikae ukalalamika sana, usilalamike ya Muhammad, subiri subira iliyokuwa njema. Watapokuambia chochote, watapofanya chochote, wala usishtuke mambo yote yanakufika, ujue kwamba yote ukiwa unataka kushtaki, mshtaki Allah. Inma ashku bathi wa huzni ila Allah, kama alivyosema babake Yusuf, mzee Yaqub akasema nini alayhi salam, inni ana ashku bathi wa huzni ila Allah, wala hajakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Anasema ikiwa unaona kwamba jambo lolote linakufika, subra ndio muhimu sana, sabra jamila, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ridhika na qadarullah, qadha wa qadar alikujalia Mwenyezi Mungu, kinai kwa alichokupa Mwenyezi Mungu, hayote katika sabra jamila. Na useme daima laalla hadha khair li, huenda ikawa hii ni khairi kwangu mimi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, jambo la kukirihisha ukalichukia, la stahimili, hadha huwa qadarullah alik. Kwa hivyo stahimili, ujue kwamba mtihani wote unaopata, ujue kwamba Mwenyezi Mungu hakutakii ila kheri. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum. Ujue kwamba mtihani anaokupa Mwenyezi Mungu anataka kukufutia sayiati, yukafira sayiati, useme hivyo na uhisi hivyo, au yarfa'u darajati, ujue kwamba Allahu Rahmanu Rahim, mwingi wa rehma. Kwa hivyo hadha min rahmatillahi alayya, ni katika rehma. Subra njema katika kila jambo, uwe mnyenyekevu na utii kila alichokuamrisha Mwenyezi Mungu bila kulalamika, bila kutafrika, bila nini. Hadha ma aradahu Allah. Na alichokikidhi na kukipitisha hakiwezi kubadilika, na hafanyi ila kwa rehema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao wakiwa wanakufanyia yote, Mwenyezi Mungu anamwambia fasbir sabran jamila, innahum yarawnahu ba'ida, wao wanaona iko mbali sana, lakini wanarahu qariba. Sisi tunaona iko karibu karibu sana. Hapa sio nao baida, iko mbali sana. Albu'd inma istihala, kama kwamba mustahili kuwa jambo hili, wanaona mbali sana kwamba halimkiniki kuwa. La, laysa bimaana albu'd mbali, inma istihala, mustahili kuwa. La, la yumkin an yaqa, la sayaqa waqi'un waqi'un, sasa biadhabin waqi'. Kwa hiyo baida yao kama kwamba hakitokezei jambo hilo, iko mbali sana wala haliwi. Narahu qariba. Ndio katika hadithi ya Mtume sasa sema aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi, janna iko pepo iko karibu kwake na yote kati yenu kuliko hata zile kanda za viatu vyake. Wanaru mithlu dhalika, na naru mithlu dhalika, na naru hivyo hivyo kama hivyo. Na ikiwa ni hivyo iko karibu sana, naam.
Wewe tazama aya namna zilivyokuja aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema nini? Anasema katika ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu na tizame nafsi yako, nini umetanguliza kwa kesho. Kesho, naam, kesho iko karibu sana, na rahu kariba. Kama kwa yule utanguliza kesho, naam, iko karibu sana, kwa sababu dakika yote inaweza kujia mauti. Na huyo alilala, wa yawma taqumu saa yuqsimu mujrimuna ma labithu ghaira saa, wataposimama kiyama, watapotolewa makaburini, sasa tumekaa muda gani? Muda da 1 hour basi, kuna muda mfupi tu. Naam, ndio tunaona hivyo. Lidhalika tizama uzuri kwamba Mwenyezi Mungu kama alivyosema katika pia surati An-Nazi'at, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, watapoiona wanaona kama kwamba hawajakaa ila kama mchana na jioni tu, kama mchana na jioni. Kwa hivyo narahu qariba, iko karibu kweli. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.